Uhali gani mtazamaji wa Djuma TV, niko na bibi wa Yanga hapa, anapatikana Mabibo Mwembeni, ambaye ni bibi ambaye anaipenda Yanga kwelikweli, huwezi kumwambia chochote kuhusu Yanga. Na leo sisi kama Djuma TV tukaona tufunge safari kuja kumuona na kupata maoni yake kwamba leo timu yake inaicheza dhidi ya Azam FC na ni mchezo ni mgumu kwelikweli ambao utachezwa saa 2:30 usiku Benjamin William Mkapa. Niko naye hapa, tutapiga naye story mbili tatu, lakini nikukumbushe tu tunapewa nguvu na Makundi Cosmetics. Hawa ni wauzaji wa vipodozi jumla na rejareja, wanapatikana Mabibo Mwembeni hapa, lakini pia ni wanatoa ushauri wa ngozi yako, tumia aina gani ya vipodozi na uweze kuwa safi kabisa. Bibi, heshima yako.
Marahaba.
Mbona bibi kinyonge? Ushindi upo kweli?
Marahaba.
Ushindi upo kweli?
Upo tena, niko vizuri.
Uko.
Naanzia goli tatu.
Ah, bana. Unaitwa nani kwanza? Watazamaji wanatamani wakufahamu.
Jina naitwa Cecilia Omeri. Kwa Mabibo ukitaka kunipata ukiniita Mama Idi, Mama Recho, Mama Tabu au ukiniita Mama Yanga pia sawa.
Kwa nini Yanga na sio timu nyingine? Kwa nini unaipenda?
Toka kuzaliwa mimi nikiwa na umri wa miaka 3 napenda rangi za Yanga. Zamani hiyo kulikuwa kuna vitambaa vya mistari vina rangi ya Yanga, kijani na njano. Kwa kweli nilikuwa napenda kuvaa mavazi hiyo. Kwa hiyo nikaja nikakuta kwamba walezi wangu wote wanaonilea wanapenda mavazi yao, kuniweka full jinsi ninavyotaka.
Hawajawahi kuvaa nyekundu.
Ukiniletea nyekundu siwezi kukudharau, nitakuridhisha kwa masaa. Nikaenda kuvua natafuta mtu wa kumpa.
Kwa nini yani hutaki rangi nyekundu?
Yaani nyekundu yenyewe inatokana na Yanga. Ili nile tunda la njano, chungwa, papai na kadhalika, ndizi, ndio nipate nyekundu. Alafu kichukulia nyekundu mimi ninavyodharau, mimi mwanamke na kwenda kwenye period huwa sipendi. Ndio maana huwa naidharau nyekundu sana.
Mbona maneno mazito. Anyway, leo mnaenda kucheza dhidi ya Azam na Azam mmekuwa ni wababe mara kadhaa, lakini mmetoa sare na mmeshawahi kufungwa mara kadhaa. Leo unaona utakuwa ni mchezo wa aina gani? Unamkosa Khalid Aucho pale katikati. Unaona utakuwa ni mchezo wa aina gani kwako, kwa utaalamu wako wewe?
Aisee, mimi huwa sijivunia Khalid Aucho peke yake. Labda kwa nje huko nitafuta Khalid Aucho. Na kitu kinaitwa Sure Boy. Sure Boy. Alafu kuna namba 6 nyingine, kuna bwana mmoja anaitwa Zawadi Mauya alimpiga Simba mbali ikapitia kwa Kapombe. Na uhakika na ule mtoto vibaya sana. Anavaa namba 60 kitu kama hicho. Alafu na namba 6 nyingine, yani sijui nisemeje. Ila tu bado nisijafurahi kumwona Ankani akiwa ndani. Maana yule ndio muokozi wa mipira yote ya hatari, ikiwa Tanga alipiga kichwa tukashinda akiwepo na Mayele.
Ona tamani kwamba leo aanze ndani pale katikati.
Ankani sijui namba ngapi yule mtoto.
Kane.
Ankani ningependa leo nimuone uwanjani. Ankani, alafu ningependa katikati Sure Boy aendelee kama yeye, kwa sababu nje alituokoa sana ule mpira wa mwaka jana wa fainali. Maana hatukutegemea kama atacheza mpira kama ule.
Golini adake Metacha au Diarra?
Metacha alikuwa zamani Kenya kule akaokoa sijui timu gani tano zile zidaka penalty. Sasa hivi sijui mlevi, naomba akae Diarra ama akae nani Shule Boy. Nani? Meshale.
Tumeona Azam FC wanaye Faisal Salum ambaye amecheza klabu ya Yanga, na ukiangalia kwenye mbio za mfungaji bora Faisal yuko vizuri pia, wakiwa wanafukuzana na Aziz Ki. Unaona leo itakuwa ni mchuano wa aina gani kati ya Aziz Ki na Faisal ili kuendelea kukaa pale kileleni kuongoza kwenye ufungaji bora?
Mimi Faisal anisaidii chochote, hata alipokuwa hapa nilikuwa namuona anamziba nani Aziz Ki. Bora alivyoondoka na chumvi aliyokuwa nakula hata inatosha, kaondoka kweli. Kwa sababu kama kwa Azam naona kama amempa zile magoli 4 yale ya JKT kusema kwamba alichezesha wachezaji sijui wakoje akapewa ushindi. Lakini hana mguu wa kumzidi wachezaji wangu wa Yanga yote. Tulikuwa tunambeba kama Watanzania kwa vile Watanzania hatuna kile kitu, lazima tumpe sifa. Lakini abaki huko kwa Azam, asirudi tena Yanga.
Unamwambia nini Faisal leo?
Namwambia huna lolote, umepoteza muda ndugu, dira yote. Wewe kama ulibebwa kimaajabu kuzingiziwa nyumba, endelea kukaa hivyo na zingiziwe na nyumba yako. Lati angemsikiliza babake asingeweza kukubali kuondoka. Alimsikiliza mama ambaye hatuoni mbali.
Mama haoni mbali.
Mama hatuoni mbali hata siku moja, tunadanganya tu. Tunaweza tukalea jambazi, tukalea mwizi, lakini baba hawezi kulea mwizi wala jambazi. Kwa hiyo baba alikuwa yuko vizuri.
Angemsikiliza asingepotea. Yule kapotea. Sasa hivi timu yake inaenda wapi? Sasa hivi angekuwa jina lake kubwa. Hebu aone kina Maya, wanakuja kukuza majina yao tu kwenye Yanga. Makocha wote wako Yanga. Timu zote hazina makocha. Na ndio maana hata nani Waziri Junior analilia kurudi kwa sababu makocha wako huko, na nadhani akirudi Junior pale namba 9 atakuwa mbali. Namba 9 zote zinazotoka pale zinasikitika. Makocha hadi raha, nidhamu hadi raha. Sasa unaenda kwenye Azam ambapo ukiambiwa achia unaachia.
Ukaambiwa
achia unaachia.
Tumeona lakini Pacome Zouzoua unamzungumziaje kwenye mchezo wa leo Pacome?
Yule usiseme, hebu muache kwanza. Ana utamu wake vile akicheza ile miguu miwili akiachia, akimpiga huyu akimpiga huyu, akimrushia yule, lazima ingie goli. Kitu kingine kile dunia nzima.
Azam unaiona wapi?
Watajua wenyewe na upupu wao. Sisi kitu kingine leo anapigwa pamoja na mvua yao ilionyesha.
Unaona kamvua karasharasha.
Hiyo mvua inatudanganyaga kwenye Simba, lakini safari tuliwapiga na mvua yao. Tukapiga 5 safi na mvua yao. Kwa hiyo hizi mvua zisiwadanganye.
Umeona watani wako nao wanajikongoja, wako hapo chini wanakusubiri. Ukishuka tu leo.
Mamelodi sisi tutaingia nayo. Mimi kwa Mamelodi na goli 3. Sikufichi.
Goli 3?
Mimi mzaliwa niko Nyasa Ziwani. Na goli 3 kwa Na uhakika goli 3.
uhakika. Umeshaziona?
Nimeshaziona, sina hata wasiwasi.
3.
3. 3.
Mama Yanga tutakuja sisi.
Utanitafuta nitakwambia. Na goli 3.
Mapema?
Mapema. Au nikutajie na wafungaji
Hebu nitajie bana kwa faida ya watazamaji.
Utawafunga miguu. Utawafunga miguu.
Umeshaichungulia tayari?
Nishaichungulia na sala na sali. Kufunga nimeshindwa kwa sababu naumwa. Lakini na sali na mkabidhi Mwenyezi Mungu na mkabidhi wachezaji wangu. Sakramenti inapopanda juu na padri ndipo ninapomkabidhi Bwana Yesu. Na mtoto mmoja amezaliwa akiwa na rozari nani kifuani, anaitwa Yosef Mwakawanga. Mimi ni mwana maombi kwa Faza Mkwela. Nimekabidhi hao watu.
Ndio uhakika.
Nina uhakika goli 3. Sikwambii. Nikija kwenye uchifu wa Mbawala, nikishauvaa nikachukua udi nikachanganya, nimemaliza.
Mamelodi atoki.
Goli 3 nazo, miziki zidi za kwao, mimi zangu 3.
Mama tutakutafuta maneno mazito haya.
Mwenyewe.
Lakini Pacome kamba kambani.
Wewe sikutajii. Wanataka kutajie. Yeye wale mashuhuri. Alafu kuna mwingine kaingia Bwege sijui Bwege sijui Joseph Bwege sijui. Jamani, huyo mtamu lakini yule anataka ampage na woka. Na uhakika yule Bwege yule Bwege yule Joseph Bwege sijui Bwege sijui.
Bwege
Na woka.
Utamu wake.
Walioingia ligi nini kipindi hiki cha dirisha dogo ki. Mimi naomba mpange yule na Okra.
Na Okra.
Okra. Mimi nina uhakika nitapata goli 2 kwa Joseph.
Joseph Guede.
Nitapata. Hata Aziz Ki na Pacome. Lakini huyo mimi nakwambia wampange napata goli 2. Huyo tu ananifurahisha kichwa, miguu sasa, lakini jinsi mguu wake uinua ukosi kitu. Alafu Okra anamtambua kabisa Bwege kasimama vipi na nimpe mpira vipi.
Unawaambia nini sasa wapinzani wako Simba ambao wanajaribu labda kupambana kwa ajili ya kufikia ile nafasi ya kwanza?
Simba walishamalizwa na nani prison. Walipingwa pingwa wakarudishwa porini. Ageuka akageuka kenda porini. Sasa Simba ulimuona, mimi mwenyewe naitwa Mbawala. Mimi ni mtu wa porini. Sasa ikitoka Simba na mimi porini wote kweli tutakuwaje? Kwa hiyo na uhakika Simba wao waenze kuning'inia tu kwa nyuma. Wakafukua sijui wakaenda kwenye kaburi.
Shida yao nini yani?
Ile yule Mjerumani yule aliwadanganya wakati ule akawa anamnunua Morrison. Sasa waende kwenye kaburi lao wakatubu pale kwamba bwana mbona hivi, watashinda, lakini hivi hivi basi tena hawezi kushinda tena, wala hawezi kufanikiwa.